Hello, everybody. Welcome to the beautiful time of learning the Word of God. I'm so happy. As y'all know, we are normally sending these videos to you guys so that you can be able to learn the Word of God. And I know it has been so blessing to other people, including you, right? Yeah, so that is why we keep doing what we're doing to make sure that we share the Word of God, we learn more, and we grow together. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. This is God. Kwa hiyo sisi kujifunza and having a moment like this ndio inatufanya sisi kuweza kugrow na kuweza kumjua Mungu wetu vizuri. You can't have a relationship with anybody without knowing him or her, right? And knowing God ni pamoja na kujifunza neno lake. And that is why I'm here. I'm so excited and I'm so ready to share this word of God that have given me for you today. Amen. So I want to take you to the book of Luke 19 verse 1 to 10. Luke 19 verse 1 to 10. This is a very famous story of Zacchaeus. This is one of the famous stories in the Bible where it says that Jesus entered Jericho and was passing through. A man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy. He wanted to see who Jesus was, but because he was short, he could not see over crowd. So he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, "Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today." So he came down at once and welcomed him gladly. All people saw this, began to mutter, okay? He has gone to be the guest of sinner. But Zacchaeus stood up and said to the Lord, "Look, Lord, here and now I give half of my possession to the poor. And if I have cheated anybody out of anything, I'll pay back 4 times the amount." Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because this man too is a son of Abraham. For the son of Abraham came to seek and to save the lost." Amen. Heavenly Father, we just want to say thank you for the beautiful time. We thank you for this beautiful moment that you allow us to come and to learn your word. I pray that your Holy Spirit will teach and guide us in the name of Jesus Christ. I pray that your Holy Spirit will enable us to be able to hear the message, to be able to get the message that you have put in my heart for you, our people. I pray that everybody who will listen this message today, or next week, or next month, or next year, Father, I pray that will transform their lives. In the name of Jesus Christ, I do pray, believing and trust. Everybody say amen. Amina. So tuliangalia hili neno at which I give the title ya Go Extra Miles for God. Yani fanya mambo makubwa zaidi kwa ajili ya Mungu. Tunapoishi katika haya maisha, kuna changamoto mbalimbali, tunapitia challenges mbalimbali, lakini pia tuna vitu ambavyo tunaviamini. Of course now as Christian tunaamini katika Mungu, na imani yetu sisi inatutaka kwamba kuna baadhi ya vitu tuweze kuvifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, and at some point unabidi ufanye zaidi ili kuweza kumvutia Mungu. Mungu tunayemwamini yupo katika business. I always say he's in the business of hide and seek. Mungu wetu yeye hayupo too open kwetu, anasema wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. So kwetu sisi kama believers, we have to learn this secret ya kwamba we need to learn to go extra miles for God, and this is what we see now. When you read in Luke 19, inaanza kutuambia hadithi ya Zakayo. Zakayo yeye alikuwa ni mtoza ushuru. Zakayo pia tunaelezewa kwamba licha tu ya kuwa mtoza ushuru alikuwa tajiri. Kuna reason why Biblia ilianza kumention on the second sentence kwamba a man was there by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy.
Ilitaka upate picha kwamba huyu mtu ambaye atakuja kumwelezea in the next sentences, he was rich and tax collector. By the time Biblia inaandikwa, hawa ndo walikuwa watu matajiri. Hawa ndo walikuwa Bill Gates wa kipindi hicho, hawa ndo walikuwa kina Jeff Bezos wa kipindi hicho, hawa ndo walikuwa watu famous wa kipindi hicho, watu ambao wana uwezo wa kucontrol the city, watu ambao walikuwa na control maisha ya watu kwa sababu they were wealthy and tax collectors. Na hawa ndio watu ambao walikuwa wanaogopwa na kuheshimiwa na watu wengi sana. So tunaambiwa kwamba huyu mtu alikuwa na kiu ya kumuona Yesu. Alikuwa amesikia habari zake so many times. See, Yesu ukisoma Biblia inavyoanza tu hii story, hakuwa na mpango wa kwenda kwa Zakayo. Inatuambia kwamba aliingia Jericho na alikuwa anapita tu. Alikuwa anapita tu, lakini Zakayo moyoni akajiambia kwamba leo lazima nijifunze na leo lazima nimuone huyu Yesu. Lazima nimuone. Na yeye Zakayo ukisoma katika mstari unaofuata inaonyesha kwamba alikuwa na shauku, lakini hakuishia kuwa na shauku. He didn't stop on the idea ya kwamba tu anataka kumuona Yesu au anataka kumuona Mungu katika maisha yake. No, no, no. Alienda next level whereby aliamua kujipanga na kufikiria namna ambayo ataweza kumuona Mungu. So hebu fikiria, huyu ni mtu mfupi. Biblia inatueleza kwamba alikuwa ni mfupi, alikuwa hawezi kuona kama watu wengine, lakini hakuruhusu huu ufupi umkoseshe kumuona Mungu. So akaamua kwenda kupanda kwenye mti. Na alipopanda kwenye mti, right away Yesu alipofika kwenye that spot, akamwambia Zakayo, shuka, kwa sababu imenipasa siku hii ya leo niweze kukaa nyumbani kwako. Na hapo kuna message nzuri sana, kwa sababu kwamba haitoshi wewe kumwamini Mungu, haitoshi wewe kuamini kile ambacho unakiamini siku hii ya leo kama Mungu atakufanyia, lakini unahitaji kuchukua step nyingine, unahitaji kufanya kitu kingine extra without caring watu watasema nini, without caring kitu gani kitatokea au aibu gani utaingia. Hebu jipatie picha leo, wewe ni tajiri, wewe ni mtu maarufu. Je, utakuwa tayari kama Yesu angelikuwa anapita mtaani kwako, ungeweza kupanda juu ya mti ili tu umuone? Jibu ni kwamba wengi wetu tusingeweza kufanya hivyo. Wengi wetu tungekuwa na excuses. Oh, I'm too famous to do that. Oh, I'm too wealthy to do that. Oh, I can't do that. Na ndivyo ambavyo tunafanya hata sasa hivi katika maisha yetu. Most of the time, we really want to see God in our life. We really want to see God helping our marriages. We really want to see God helping our businesses, but we don't want to put the work. We don't want to go extra miles to see Him. We don't want to do extra stuff kuwezekana kwamba kufanikiwa. Na ndipo ambapo tunashindwa kumuona Mungu. Leo Zakayo angalikuwa amefikiria na kumake excuses ambazo kama tunaziweka make sasa hivi kwenye maisha yetu, most likely Zakayo asingekuwa leo hapo kwenye Biblia. Tusingesoma hadithi yake kama angesema, mimi ni mfupi and that's it. Oh, I'm too famous. I'm too wealthy. I can't do this. Yes, I want to see this guy, but you know what? I can't put myself in this sehemu ya aibu kiasi hichi. Tusingemuona Zakayo hapa. Lakini the reason tunamuona, it is because alikuwa tayari kwenda extra miles kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Na ukishuka chini inakwambia kwamba as soon as Jesus reached the spot, he looked up and said to him, Zacchaeus, come down immediately. So Mungu alikuwa anakuja, Yesu alikuwa anatembea hata kabla hajapata taarifa ya kibinadamu, alikuwa anajua kwamba kutakuwa kuna mtu katika ulimwengu wa roho atakuwepo juu ya mti fulani anamsubiri, juu ya spot fulani. As soon as Jesus reached to the spot, he looked up and said to Zacchaeus, come down immediately. So inawezekana kwenye maisha yako Yesu tayari ana jibu lako, Mungu tayari yuko na jibu lako, but guess what? He wants you to be on the right spot. He wants you to take a step of faith. God wants you to take 50% and he will finish the 50%. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jibu linatoka kwa Mungu. When you go to the Proverbs 16:1 inakwambia hivyo, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. So most of the time we miss our miracles, we miss our baraka zetu, our blessings, just because we are not on the right spot.
And to get to the right spot, it needs efforts. Ili Zakayo afike kwenye right spot, the right destination ambayo Mungu alikusudia kumkutanisha na Yesu, he wanted him first to walk on that miracle. He wanted him first to go and climb that fig tree. And most likely that fig tree haikuwa comfortable kwa yeye kuclimb. Remember, he was short. Labda pia alikuwa ni mnene. Climbing the tree is not easy. And not only that, maybe watu walimcheka. Not only that, maybe mti ule ulikuwa una miba miba, ulikuwa una haukuwa easy kupanda, lakini aliamua kufanya hivyo kwa sababu alikuwa na shauku. Aliamua kuenda extra mile. The Bible haijatuambia hapa, labda hata alichana nguo yake, labda hata alichafuka kwa sababu ya kuhangaika kuweza kufika pale juu, lakini kwa sababu alijua nini anakihitaji, ndio maana alifika kwenye right spot, na hapo hapo Yesu akamuona, na pale pale akamwambia, you know what, imenipasa leo kuja kuketi nyumbani mwako. And this is something that you have to learn as a Christian. It is true you have all these wishes, lakini you have to work for it. Ili Mungu akukute, akusaidie, anahitaji uchukue hatua ya imani, anahitaji uende extra miles, anahitaji umwamini in the midst of the challenges that you are facing, anahitaji umwamini in the midst of issues that you are struggling with in the marriages, anahitaji umwamini na uchukue extra miles, ufanye extra effort to meet him so that akupatie miracle yako. Anasema nitakufanya uwe kichwa na sio mkia, right? Lakini Biblia mwanzo pale inatuambia kwamba ukitii na kukubali nitakufanya kuwa kichwa na sio mkia. Okay? Anatupatia promise. God anatupatia promise nyingi sana. Anakuambia nitakuinua, nitafanya hivi, nitafanya vile. But he wants you to have something to do in order for him to bless you. Most of the time as Christians, we tend to forget the promises zinakujaga after maelezo. Mungu hakupi tu promise hivi. Anakwambia nitakufanya kuwa kichwa na sio mkia, lakini pia kuna sehemu anatuambia in order for sisi tuwe kichwa na sio mkia, lazima tufanye kazi. Amen. Tunamwamini yeye kwamba atatusaidia tuwe matajiri, Atatupatia mali zote, lakini guess what? Sisi hatuishi jangwani kama Israel. Sisi tunaishi katika the land of milk and honey. You have to work, baby. You have to put those hours in order to see God anakubariki. You have to push on your marriage in order to have a successful marriage. You have to work on raising those kids in order to have a nice family. You have to go extra miles kwa ajili ya utukufu wa Mungu. And even in our spiritual life, ili Mungu akuonekanie, anahitaji wewe ufanye effort. Na hapo ndio challenge. Na hapo ndio so many people tunashindwa. Kwa sababu tunapenda a comfortable life. I know so many people, they are struggling right now, but they're not ready to fast for their life. Biblia inasema mambo mengine hawezi kufanikiwa kwa sababu tu hujaomba na kufunga. So you have to fast. Umeomba juu ya swala fulani hajatimia. You have to fast for it. That is how unaenda extra miles kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sometimes you have to get up early in the morning and pray. Huwezi ukaomba maombi ya dakika 5 for the big issues. Hey, we can pray 5 minutes for the meal. Kama ni chakula, 5 minutes, that's okay. We don't need a long prayer for that. But if you're talking about sensitive issues of our life, you got to go extra miles. You got to put some effort like Zacchaeus. You have to make sure that you climb that fig tree like Zacchaeus. You have to make sure that you work so hard and find a way of kumtafuta Mungu in a way that you don't care about how many people will see you crazy. Sometimes you have to go, baby, at the church and wash that church and vacuum because you know what you're looking for. You don't care. Watu wasema, Huyu ni hivi, huyu ndio anatuoshiaga choo. Oh yeah, you do what you do because you know what you want to get from God. Kwa sababu Mungu, he is in the business of barter trade. He wants you to meet on the right spot. He wants you to do something for him to give you something. He wants you to have a zeal of finding him in order yeye aweze kufika. Amesema, bisha nami nitakufungulia, nitafute nitaonekana. Oh, so he wants you first kumtafuta. Na ndo Zacchaeus anafanya hapa. Anamtafuta, amesikia habari za Yesu. Yesu anaponya, Yesu anafanya hivi. Anasema, wait a minute. I've been in this city for so many years, man. I've never heard about somebody bigger anayefanya vitu, all these things katika city yetu like this. Yes, I've heard about John the Baptist, but alikuwa hafanyi all these things. Kuna kitu cha tofauti kwa huyu mtu. I gotta see him. I gotta meet him. And he wasn't too proud to say, I want an appointment. And unfortunately, that is how most of the people, most of the Christians right now, oh, they don't want to put a work kumtafuta Mungu. They just want an appointment with pastors. They don't want to struggle and kneel down by themselves. They just want to care off. Nataka niongee na pastor kuhusu shida zangu. Yes, it is good sometimes to share issues with pastor ili akuombee, but sometimes, baby, you gotta put some work. You gotta kneel down kwa ajili ya maombi ya maisha yako peke yako. Wewe ndio unaijua hitaji la moyo wako. Unatakiwa wewe ndio ujipeleke kwa Mungu. Wewe ndio unatakiwa ufight for your life. Wewe ndio unatakiwa uhangaike kumtafuta Mungu ili uweze kufanikiwa. Biblia inasema wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. And Zacchaeus hapa ndo alikuwa anafanya hivi. When you go further a little bit, inasema kwamba so he came down and at once he welcomed him gladly. All people saw this and began to mutter. As usual, watu wataanza kuongea. As usual, when you pray, when you seek God, nobody anaona. Okay? Mungu anasema yale mnayoyafanya sirini nitawalipa kwa public. So while you are praying so hard, watu hawataona. While you are fasting, nobody will see that. While you are struggling, while you are pushing, while you're making sure that unamlingana Bwana, while you are making sure that you are serving God, hakuna anayeona. But as soon as you get kibali, obvious, watu wataanza kuongea. And you see here, they started to say, he has gone to be the guest of a sinner. Kwa walimcount Zacchaeus kwamba haqualify Yesu kwenda kwake. And you don't have to care about it. Ndio maana sentensi inayofuata inasema but. Okay? It says, but Zacchaeus stood up and said to the Lord. So he didn't care about other people. He didn't care. As soon as he met God, as soon as amepata majibu yake, he didn't care. He went further and continuing to do extra stuff. The first thing anasema, anamwambia Yesu, he stood up and said, look, Lord, here and now I give half of my possession to poor. And if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times of the amount. Zacchaeus amejua this is my time. Zacchaeus amejua kwamba I will never ever get a chance like this. Hata John the Baptist hajawahi kuja kwangu. In fact, maybe pastors and prophets, they didn't come to his house before. Lakini this time around, anaona Mungu, Yesu yuko kwangu, amekuja kwangu. You know what, God? I'm going extra miles. Yes, ni kweli nilipanda fig tree ukaniona. I was in the right spot for you to meet me. But you know what? I still want to get closer to you. I still want to touch your heart. I will give what I have. A half of what I have, nitatoa. And yoyote niliyemdhulumu 4 times nitamrudishia. He didn't show off. He was doing that kuonyesha kwamba ana pesa. Everybody know. The Bible ina mention in the very second verse, I mean sentence, kwamba Zacchaeus was the tax collector and wealthy. Everybody knew that. But he wanted.
He wanted to touch the heart of God. He wanted to show Jesus that he needed him. He wanted to be close to God. And this is what we have to do as Christians. I didn't say that you have to give a half of your position, but you have to do something bigger. It's a time kubadilisha maisha. It's a time of you now you're supposed to go extra for the kingdom. You got to go extra for the kingdom. You got to go extra miles for the God. Inatosha miaka ya kudebate whether you pay your tithes or not. Inatosha miaka ya kudebate whether you go to church or not. You got to grow, man. You have to. You don't have a choice. You have to grow. Most of you guys, unapenda kuwa kufidiwa with the spoons. I'm sorry to say that, but most of Christians unapenda kufidiwa. You have to grow. Hata mtoto kuna time anaacha kuvaa diapers. Kuna time mtoto anataka kula peke yake. Kuna time mtoto anajifunza kutembea peke yake. And you as a Christian, you have to grow up too. Stop being a baby always. Stop waiting for your pastor to send you a text that tomorrow we'll have service for you to come to church. Oh, I mean about this. You have to grow. You have to go to church early. You have to do something for your church. You have to serve your people. You have to help your pastor to do ministry. You have to give at the church. You don't have to wait for pastor kusema tunahitaji magitaa so that for you to give. You got to go extra miles. That is what Zakayo anafanya hapa. You have to do something extra kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Okay? You need to. There is no option. Ili kugrow, ili Mungu akubariki, ili Mungu akuonekania, you will see as soon as yote haya yametokea na Zakayo kusema, Jesus alispeak a blessing. Akasema mwenyewe, Jesus said to him, today salvation has come to this house. Oh, after giving, after doing all these things during the day, salvation has come to this house. So in order for God to bring his salvation in your house, you have to put some work. You have to give. You have to push. You have to pray. You have to do, to go extra. Imagine he gave half of what he had, and whatever he aliyemwibia, he decided to give 4 times. He went more than extra. You got it? So you have to do something for God to bless you. Na ukisoma hapa nakwambia, today salvation has come to this house because this man too is a son of Abraham. For the son of man come to seek and to save the lost. Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya kutafuta na kuokoa waliopotea. Ambao of course it is me and you. But usijisahau, hata kama Yesu alimwaga damu msalabani kwa ajili yako, unatakiwa sasa uelewe na ukumbuke, na from now on ujifunze kujiunganisha, ujifunze kwenda extra miles for him. I want to encourage you to do that. I want to encourage you while tunakaribia kumaliza mwaka 2020, I want you kujiwekea katika goal ya kwamba 2021 I want to go extra miles for God. You are 20s, you are 30s, you are 40s, but hujawahi kufunga hata siku moja full. Come on, man, you're a Christian. You have to do that. Hujawahi kuomba hata 1 hour. Come on. You have to. And somebody anaweza kusema, oh, nitaombaje? I will teach you one day. But real quick ni kwamba ukiomba unatakiwa uhakikishe kwamba unajiunganisha na maisha yako na Mungu, unazungumza na Mungu kuhusu maisha yako, unazungumza na Mungu kuhusu familia yako. At some point, 1 hour, it's easy to finish it. I will teach you next time jinsi ya kufanya hivyo, but you need at least kuwa na time na Mungu, kumlingana na Mungu at least for an hour. You need to give. You need to give. At the church, Toa sadaka, toa fungu lako la kumi. Utaniuliza fungu la kumi ni nini? Hey, whichever you're making, 10% is for God. Let me tell you, if there is a fair person in this world, is God. Anasema umepata shilingi 100, umepata dola 100, nipatie dola 10, wewe chukua 90. Even companies, they don't do that. Some they know Uber, right? Uber wenyewe wanachukua 30%. It is your car, it is your gas, it is your time, your energy, na bado wanachukua 30% just because you're using their company. Lakini Mungu unatumia jua lake, mvua, unaishi kwenye dunia yake, unafanya everything, alafu anataka umpatie tu 10%, alafu una complain, come on, God, come on man, 10% is a lot. Really? You have to change. You have to change. You have to grow. Usitaki kubembelezwa every day. You have to grow. You are a Christian. You got to give him his 10%. Also, you have to change your character. God is so fair. Amekupatia only 10 things that you don't have to do. Fanya vitu vingine vyote, lakini usifanye vitu 10. Okay? You can ride a bike. You can do skydiving. You can do whatever. Lakini amesema usifanye, usiue, usiibe, usizini, usifanye nini. He gave you 10, amri 10. 10 commandments. Just don't do this. Lakini vitu vingine vyote fanya. What if Mungu angesema don't play game? Angesema hivyo. It's a sin. Don't do skydiving, for instance. Don't cook too much or don't eat too much. No, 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 he didn't say that. Amesema tu vitu 10. And most of us tunashindwa kuvifanya. Why? Because we don't want to go extra miles. We are too lazy to follow God's word na kufanya vile anataka. And that is why I want you to change. I want you to change today. I want you to grow today. I want you to say to your heart that from now on, I will make sure that I go extra mile for my God. I will do good things kwa ajili ya utukufu wa Mungu. I will be a good person kwa ajili ya utukufu wa Mungu. I will take care of my family kwa ajili ya utukufu wa Mungu. I will serve my community kwa ajili ya utukufu wa Mungu. I will go to church every Sunday, and if there is a weekly services during the week, I will go too kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Maybe I will fast kwa ajili ya utukufu wa Mungu. I will pray kwa ajili ya utukufu wa Mungu. I will give kwa ajili ya utukufu wa Mungu. I will not wait for my pastor to send a text kwamba kesho kuna service for me to show up at the church. I will change from now on. You have to promise yourself that I will change from now on to go to church early, even before pastor. Because this journey of Christianity, in our faith, it is about you. It's not about your wife. It's not about your pastor. It's not about anybody else. It is about you. It's all matter for you and you alone. Nobody else will stand in front of God and answer when those questions atazokuwa nakuuliza at the end of the day. When you die, you will die by yourself. When you stand in front of God, utakuwa peke yako. So stop finding excuses. Go extra miles kwa ajili ya Mungu. Make sure that unajisafisha, unaishi maisha yanayomfaa, yanayompendeza Mungu. Make sure that unamtafuta Mungu kama Zakayo alivyofanya. He knew that he wanted a personal relationship with Jesus. He knew that this is something, this is a person that I need to meet. I need to do anything. And you see, he did all these things just to have Christ. And today you have Christ. He didn't say you give a half of your possession. He didn't say you have to climb on the fig tree. All you have to do, you have to just do extra mile. Whatever utakachoamua ambacho utajiwekea as a goal kwamba ninafanya hivi kama sign ya kwenda extra mile kwa God. Do it na Mungu atakubariki. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jibu huwa linatoka kwa Mungu.
So you have to prepare yourself. You have kuwa na shauku na Mungu. You have to tell God, you know what, God, I want to know you. I want to learn how to read your Bible. I want to read at least 5 chapters, for instance, or 1 chapter every day on the Bible. I want to know you, God. Listen to different books that inakusaidia wewe kugrow. Do something. Go extra mile. Go extra mile. Fanya kile ambacho hujawahi kukifanya ili tu uweze kuwa karibu na Mungu. And surely, when you do this, I promise you, God will bless you. I dare you to try him. Try to go extra mile. Just try it and you will see what he will do in your life. I'm sure your life will be transformed. Your life will be transformed. Your life will change. Your life will be different from now on. As soon as you take a step of faith and start to do extra miles, God will remember you in the name of Jesus Christ. So I thought it's good to remind you. I thought it's better kukukumbusha kwamba Mungu anakupenda. Yes, lakini you have to do extra things. You have to go extra miles for his kingdom. In the name of Jesus. Before we finish, I want to pray for you. I want to pray for you so that we can be able to agree in this together. If you really agree with me, right? I know you do. So let's pray. Tumuombe Mungu atusaidie, because some of these things, it is so hard to do it. Shetani anajua jinsi gani ya kutupotezea muda hata tusiombe. Anajua ni jinsi gani ya kutupotezea mawazo hata tusiwe karibu na Mungu. So I want to pray real quick. Okay, close your eyes. Heavenly Father, just want to say thank you for reminding us that we do have to go extra miles for your kingdom. Ninaomba Bwana Yesu wasaidie watoto wako waweze kukujua, waweze kukupenda na waweze kwenda extra miles, waweze kufanya vile vitu ambavyo hawajawahi kuvifanya for your glory. Bwana Yesu uwasaidie. Bwana Yesu wawezeshe. Kwa wale wanaotamani kujua kuomba, Bwana Yesu wasaidie kuomba. Kwa wale ambao wanatamani kuwa karibu na wewe, Bwana Yesu wasaidie kuwa karibu na wewe. Kwa wale ambao wanatamani kujua neno lako, Bwana uwasaidie. Roho yako Mtakatifu awasaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea akili na roho zao za kwamba zikaweze kulingana wewe, za kwamba zikawe tayari, nafsi zao ziwe tayari kuweza kukutafuta wewe, kwa sababu neno lako linasema wanitafutao kwa bidii ndio watakao kuona. So nakusihi Bwana Yesu, I pray that you remember these people. Naomba uwasaidie ili waweze kujua kukutafuta, ili waweze kujua kutengeneza relationship with you and to go extra mile for your kingdom. If it's kwa give, Bwana Yesu, let them give. If ni kwa kusoma neno lako na kuserve at the church, let them do so. If it's by doing good things to their wives and husbands or kids or families in general, Father, I pray that you help them to do so, so that they can meet you at this right spot. At the right spot. Father, help them. Help them to be at the right spot, ili wao unapokuja kuwasaidia waweze kukutana na wewe katika saa na wakati ambao umeamua. Ni katika jina la Yesu Kristo. I even pray for their week. Bwana Yesu, wabariki wiki hii, uwasaidie na uwawezeshe katika kila jambo wanalofanya, wauone mkono wako, wauone mkono wako on their finances, wauone mkono wako on their jobs and businesses, wauone mkono wako kwenye afya zao. COVID-19 wakati inaendelea kuwasumbua, Father, I declare and decree that nobody anayeangalia sermon hii atakuwa katika shida, katika jina la Yesu Kristo. Father, I pray that you help them. I pray that you bless them. In the name of Jesus Christ. Tunaomba tukiamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. And everybody say, amen. You are blessed, you are blessed, you are blessed. Go extra miles for his kingdom. God bless you.